Ongeza sana shirika la EOTF kwa kuandaa mafunzo haya muhimu. Haya ni mafunzo muhimu ya masuala ya ujasiriamali. Hivi sasa tunazungumza Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda lazima watu wapate mafunzo ya masuala ya ujasiriamali. Na sasa hivi bidhaa zikiwa nzuri unapata soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu, yamekuja wakati mwafaka. Tunavyoelekea SABASABA, haya mafunzo ni muhimu sana ili yawasaidie akina mama. Swala la ukatili wa kijinsia ni muhimu watu wakapata uelewa. Sasa hivi tunayo Wizara ya Maendeleo ya Jamii inayoshughulikia masuala ya jinsia. Lakini pia katika vituo vyetu vya polisi pia kuna madawati ya jinsia. Lakini semina hii ya EOTF itasaidia watu kujua masuala ya ufahamu kuhusu ukatili wa jinsia, ukitokea wafanye nini, waende wapi, hatua zipi zichukuliwe.
Kufikiria leo tu, huu mwaka 22 nafanya kitu kama hiki. Wakati wa SABASABA huwaga tunawaandaa kina mama kabla hawajaingia kwenye SABASABA kuuza bidhaa zao. Sasa tunawapa masomo kwa siku 3. Katika masomo hayo wanajifunza vitu mbalimbali, sio lazima hivi vya biashara tu, na vya maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo tunawafundisha namna ya kuwa wafanyabiashara wazuri, wanakuwaje wazuri, wanakuwa na bidhaa ambazo wamezifungasha vizuri, wamezitia bei vizuri na wanajua kuongea na yule mteja wao. Yote haya tunawafundisha. Na zaidi ya hapo tunawafundisha namna kuangalia afya zao na za familia zao, maanake wao ndio nguvu kazi. Wakiugua kutakuwa hakuna biashara, au wa familia yao wakiugua, wao ndio akina mama ndio wanakuwa kama walezi, yani ndio wanashughulikia wale wagonjwa. Kwa hiyo inakuwa hamna nguvu kazi ya biashara tena.